Yes, mmiliki wa lebo ya WCB na msanii nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz hii leo akizungumza na waandishi wa habari, kuna sababu iliyomfanya kutokumpa free release aliyekuwa msanii wake Harmonize wakati akiondoka WCB, ambapo ni tofauti na wasanii wengine ambao waliondoka katika lebo hiyo. Hapo tunamzungumzia msanii kama Rayvanny ambaye aliondoka WCB kwa kupewa free release, lakini pia siku chache zilizopita ama miezi michache iliyopita tulimshuhudia msanii Mbosso Khan ambaye naye pia alifanikiwa kupewa free release, nikimaanisha kwamba aliondoka bure pasina kudaiwa pesa ya aina yoyote na lebo ya WCB. Diamond Platnumz leo amesema kwamba kilichomfanya kumdai kiasi kikubwa cha pesa msanii Harmonize ni kiburi ambacho alimuonyesha Diamond Platnumz kiasi kwamba Diamond Platnumz alishindwa kumvumilia na kuamua kumtoza kiasi kikubwa cha pesa ili kuondoka katika lebo ya WCB. Lakini kwa upande wake na kwa upande mwingine Diamond Platnumz amesema ametoa nafasi kubwa kwa msanii wake Lavalava, kama anatamani kuondoka katika lebo ya WCB, milango iko wazi aweze kuondoka katika lebo hiyo. Lakini ameongeza kwa kusema yupo tayari kumpa kiasi kikubwa cha pesa ili kuanza kuwekeza katika kazi zake mpya ambazo anaweza akazifanya akiwa nje ya lebo ya WCB. Na ameongeza kwa kusema miongoni mwa sababu ambazo anazijua zinazowafanya wasanii kuondoka kwenye lebo hiyo ni mafanikio makubwa ambayo wanayoyapata kutoka kwenye lebo hiyo, lakini pia ni kutokuona kwamba wasanii wenyewe kwamba kuna namna moja ama nyingine hawapati kile ambacho wanachokitaka katika mafanikio yao. Kwa hiyo hivyo wanaona kwenda kutafuta sehemu zingine ili kuweza kukidhi yale matarajio yako. Hii ni Wise TV Plus, ni kusii uendelee kuifuatilia. Mimi ni Mrisho Wise, mpaka muda mwingine.